Mastaa Yanga wawekewa bilioni 1 waifunge Simba. Kamati ya mashindano ya Yanga Sports Club imeweka kitita cha shilingi bilioni 1 kwa wachezaji wa timu hiyo kama wakifanikiwa kuwafunga watani wao Simba katika Kariakoo Derby. Mchezo huo wa Ligi Kuu Bara unatarajiwa kupigwa Jumamosi hii kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Kamati hiyo ya mashindano inaundwa na Abdallah bin Kleb, Davis Mosha, Engineer Hersi Said, Seif Magari, Rodgers Gumbo na Ahmed Arafat. Mmoja wa viongozi wa Yanga ameliambia Sport Extra kuwa juzi Jumapili walipelekwa na mabosi hao kwenye hoteli ya White Sand Mbezi Beach, Dar es Salaam kwa ajili ya kupata chakula cha usiku pamoja na burudani ya muziki. Aliendelea kueleza kwamba mara baada ya chakula hicho na burudani, wachezaji walifanya kikao cha pamoja na mabosi hao. Aliongeza kuwa katika kikao hicho mabosi walitaka wachezaji kupambana katika dabi hiyo ili kuhakikisha wanafunga Simba na kuendelea kukaa kileleni katika msimamo wa ligi. Na nukuu, wachezaji washindwe wenyewe kuwafunga Simba, kwani wamepewa ahadi ya shilingi bilioni 1 kama wakifanikiwa kuibuka na ushindi dhidi ya Simba katika mchezo huo. Katika kutengeneza saikolojia za wachezaji, juzi walifanyiwa surprise kwa kuandaliwa chakula cha usiku sambamba na burudani ya muziki. Baada ya chakula na burudani hiyo, kikao kizito kilifanyika kati ya viongozi na wachezaji. Kikao kilikuwa maalum kwa ajili ya kutengeneza morali na hali ya kujituma kwa wachezaji katika kuelekea pambano hilo, alisema kiongozi huyo. Pablo apiga hesabu kali kuimaliza Yanga. Kocha mkuu wa Simba Pablo Franco ameendelea kupiga hesabu kali za kuibuka na ushindi katika mchezo dhidi ya Yanga utakaochezwa wikendi hii. Inaelezwa kwamba kocha huyo raia wa Hispania ametumia mchezo wao wa Jumapili iliyopita dhidi ya Red Arrows kama sehemu ya maandalizi ya kuikabili Yanga. Simba Jumamosi wanatarajiwa kuwa wenyeji wa Yanga katika mchezo wa Ligi Kuu Bara unaotarajiwa kupigwa uwanja wa Mkapa, Dar es Salaam kuanzia majira ya saa 11 kamili jioni. Mabingwa hao watetezi wa Ligi Kuu Bara juzi Jumapili walikuwa na kibarua cha mchezo wao wa mkondo wa pili wa Kombe la Shirikisho Afrika dhidi ya Red Arrows uliopigwa nchini Zambia, ambapo walikubali kipigo cha mabao 2-1, lakini wamefuzu makundi kwa jumla ya mabao 4-2. Akizungumza na Sport Extra kuhusu ratiba ya michezo yao ijayo, kocha Pablo alisema, tunajua tumekuwa na ratiba ngumu kidogo kwenye michezo yetu ya hivi karibuni kutokana na mashindano mbalimbali ambayo tunashiriki. Baada ya kumalizana na Red Arrows, tunapaswa kujiandaa na mchezo wa dabi dhidi ya Yanga. Na nukuu, tunajua umuhimu wa mchezo wa dabi na changamoto ya muda wa maandalizi, ndiyo maana tuliadhimia kutumia michezo yetu miwili dhidi ya Geita Gold na Red Arrows kama sehemu ya maandalizi kuelekea mchezo huo. Wakati huo huo, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Sports Club Salim Abdallah Muhene almaarufu kama Try Again amesema Yanga kwetu ni timu ya kawaida, hatuna hofu nao hata kidogo. Mchezo huo wa dabi tunaona kama mechi zingine za ligi ambazo huwa tunacheza na timu kutoka nje ya Dar. Mipango imeshakamilika, kilichobakia kwa wachezaji kutimiza majukumu yao ndani ya uwanja. Tunajua kila kitu kuhusu wao na niwahakikishie wana Simba, Yanga anakwenda kufa.